Vita Israel na Hamas imepita miezi 6 tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israel kufanyika kwa mara ya kwanza tarehe 7 Oktoba 2023, ambapo watu 1200 waliuawa na zaidi ya watu 200 kuchukuliwa mateka. Katika kukabiliana na shambulio hilo, Israeli iliahidi kuliangamiza na kulimaliza kundi la Hamas ili lisiwe tishio tena na kuanzisha operesheni kubwa ya kijeshi huko Gaza ambayo imesababisha vifo zaidi ya watu 33,000 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya kundi hili. Israeli inasema imewaua maelfu ya wapiganaji wa Hamas na kuharibu sehemu kubwa ya mahandaki ambayo wanamgambo wa Kipalestina waliyajenga chini ya Gaza na kutumika kutekeleza mashambulizi hayo. Lakini je, Israeli imefanikiwa lengo lake la kuliangamiza kundi hili la wanamgambo? Na Wapalestina sasa wanafikiria nini kuhusu viongozi wao na viongozi wa Hamas huko Gaza baada ya vita vya umwagaji damu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika eneo hilo? Timu ya BBC Verify ilichunguza taarifa na machapisho ya mitandao ya kijamii kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF na kugundua kuwa kwa mujibu wa ripoti zilizonukuu makamanda wa IDF kabla ya Oktoba 7, iliaminika kuwa Hamas ilikuwa na wapiganaji 30,000 huko Gaza. Viongozi wengi wa kisiasa wa Hamas kama vile Ismail Haniyeh aliyechukuliwa kuwa kiongozi mkuu wa kisiasa wa kundi hilo wanaishi nje ya nchi. Haniyeh anaishi Qatar mbali na vita na Israel. Hata hivyo, Jumatano wiki iliyopita yeye mwenyewe aliripoti kuwa watoto wake watatu na wajukuu wake kadhaa waliuawa katika shambulio la anga la IDF. Jeshi la Israel lilidai kuwa ndugu hao watatu walikuwa wanachama wa kijeshi wa Hamas na kuthibitisha kuwa wamewaondoa. Sehemu kubwa ya muundo wa uongozi wa kijeshi wa Hamas unaaminika kuwa ndani ya Gaza. Katika taarifa ya hivi punde, jeshi la Israeli limesema limewaua takriban wapiganaji 13,000 kutoka kundi hili la Palestina tangu kuanza kwa vita, bila ya kutaja ni kwa namna gani imehesabika idadi hiyo. Hamas kwa upande wake ilitangaza kuwa imepoteza wapiganaji 6,000. Israel pia ilichapisha majina ya viongozi wa Hamas ambayo inasema wamekufa, lakini haiwezekani kuthibitisha kama kweli ni wanachama wa kundi hilo. Kwa mfano, Mustafa Thuraya ambaye alifanya kazi kama mwandishi wa habari wa kujitegemea kusini mwa Gaza alikuwa katika kitengo hiki wakati gari lake lililengwa na shambulizi la Israel mnamo Januari. BBC pia ilipata nakala katika orodha hiyo. Tangu mwezi Oktoba, Israel imerekodi vifo 113 vinavyoaminika kuwa wanachama wa Hamas, wengi wao wakiwa wamekufa katika miezi 3 ya kwanza ya vita. Na mwaka huu iliripoti kifo cha Marwan Issa, naibu kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas. Alikuwa nambari 3 katika kundi na alikuwa mmoja wanaotafutwa sana nchini Israel. Nje ya Gaza, Israeli ilishutumiwa mwezi Januari kwa kuhusika na mlipuko uliomuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas Saleh Al-Aloul katika kitongoji cha Dahiyeh kusini mwa Beirut, Lebanon. Hata hivyo, wataalamu walihojiwa na BBC walisema viongozi wengi wa kundi hilo huko Gaza wanaaminika kuwa bado wako hai. IDF ilishindwa kuwafikia viongozi waandamizi wa Hamas, anasema Miroslav Zozen, mchambuzi wa masuala ya Israel na Palestina katika kundi la kimataifa la utatuzi wa migogoro. Hivyo basi, vita Israel na Hamas bado mauaji ya raia yanazidi